Naam, tukiangazia mengine ni kwamba wavuvi katika maeneo ya visiwani huko Lamu Mashariki wameshinikiza serikali ya kitaifa kuwalipa ridhaa kabla ya uchaguzi. Wavuvi hao wanadai kuathirika na ujenzi wa bandari ya Lamu na wamekuwa wakisubiri malipo kwa miaka 3 sasa. Mwanahabari wetu Rahma Rashid anaangazia malalamishi hayo.
Wavuvi maeneo ya visiwani Lamu Mashariki wanaendelea kukabiliwa na changamoto kubwa ya maisha, kwani hata baada ya serikali kuahidi kuwalipa fidia yao baada ya kuathirika na ujenzi wa bandari ya Lamu, lakini hadi leo wavuvi hawa hawajalipwa ridhaa. Ikumbuke kuwa mwaka 2021 Rais Uhuru Kenyatta baada ya kuzindua rasmi operesheni za bandari ya Lamu aliahidi wavuvi kwamba watalipwa ridhaa yao, lakini hadi sasa swala la ridhaa kwa wavuvi ni changamoto.
Hizi pesa kutokea na miaka na miaka na miaka tumesaidika kwa Save Lamu mpaka Save Lamu mpaka ameshindwa mpaka sasa tumeenda makotini. Kama michama na Beminyu nimeakilisha mikutano mingi kuwakilisha wavuvi wangu, lakini mpaka sasa bado siku 20 mzee aondoke katika mamlaka, na mpaka sasa hatujaona kitu. Tunaambiwa tu ni kesho, ni leo, mpaka sasa tutaanza kuvoti tena voti nyingine.
Sisi watu wa Lamu East tumeamua, mimi tumeamua na tumezungumza, mimi kama msemaji wao, sisi tutapiga kura, lakini hatutapigia kura mrengo wa serikali. Sisi tutapiga upande mwingine kwa sababu wao hawakutujali.
Namwambia Rais Uhuru Kenyatta kwa kuwa ikiwa kweli yeye ataka kutoka katika hatamu za uongozi na aweke legacy yake akumbukwe, atoe hino ridhaa, ama legacy yake itakumbukwa kuwa ni mtu ambaye hakulipa ridhaa na mambo mengine kadha wa kadha ambayo aliahidi hakuyafanya.
Kutoka sasa ikiwa imesalia siku chini ya 20 na mapendeleo ya serikali kwamba sisi tupige kura upinzani, basi sisi tutapiga kura upinzani kutokamana na kulilia haki zetu ambazo kwamba tunanyimwa, tukiwa sisi ni wananchi halali wa nchi ya Kenya.
Na ni hisia mseto ambazo tumeweza tu kuzisikia kutoka kwa baadhi ya wavuvi maeneo ya visiwani Lamu Mashariki. Kumbuka kuwa 100% ya wenyeji maeneo ya visiwani hutegemea uvuvi pekee ili kujikimu kimaisha. Na kauli za wavuvi ambazo tumeweza kuzisikia, wameshinikiza serikali ya kitaifa ikiwa imesalia siku 14 kabla ya uchaguzi mkuu Agosti 9 kuona kwamba wanalipwa ridhaa yao kama vile serikali ilivyoahidi kuwalipa ridhaa yao bilioni 1.7 kwa wavuvi 4700 wa Lamu walioathirika na ujenzi wa bandari ya Lamu. La sivyo, ifikapo uchaguzi hawataunga mrengo unaopendekezwa na Rais Kenyatta. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.